وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل. Hivi haujui ewe Muhammad wale ambao wanaodai kwamba wao wameamini kile ambacho kilitoteremshwa kwako wewe, wama unzila min qablik, na vile ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako wewe. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka kuhukumiana kwa sheitani. Waqad umiru an yakfuru bih, na hali ya kuwa hakika wameamrishwa kumkataa huyo sheitani. Wayuridu shaitanu an yudillahum dalalan ba'ida, na anataka sheitani awapoteze wao kuwapoteza kuliko kuwa mbali na haki. Hii ni aya ambayo Allah tabaraka wa taala ameiteremsha katika kuweza kuwahusisha wanafiki, katika kuwataja wanafiki ambao wanaodhihirisha kwamba wamekubali Uislamu na imani, lakini ndani ya nyoyo zao hawana katika imani wala katika Uislamu. Na wanapopatwa na nizai, ugomvi, husuma, basi hawako tayari kuhukumiliwa na Qur'an, wanaelekea katika hukumu siokuwa hukumu za Allah tabaraka wa taala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii, alam tara ila alladhina yaz'umun, hivi haujui ewe Muhammad wale ambao wanaodai annahum amanu bima unzila ilaika, kwamba wao wameamini kile ambacho kiliteremshwa kwako wewe, wa huwa alquranu alkarim, na iliteremshwa hapa ni Qur'ani tukufu. Sheikh wangu anasema alam ta'lam ya Muhammad, hivi hujui ewe Muhammad, amra ulaika almunafiqin, jambo la hao wanafiq, alladhina yad'una aliman, ambao wao wanadai kwamba wamemwamini Allah tabarak wa taala, wanaamini bima unzila ilaika, kile ambacho kilichoteremshwa kwako wewe Muhammad, wanadai kwamba wanakiamini, wa huwa alquranu alkarim, nao ni Qur'ani tukufu. Allah tabarak wa taala anaendelea anasema, wama unzila min qablik, na vile ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako, maana katika vitabu vilivyotangulia huko nyuma. Ai wa bima unzila ila rusul min qablik, na vile ambavyo vilivyoteremshwa mitume kabla yako wewe Muhammad. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka wao wahukumiane kwa sheitani, maana katika ugomvi wao. Yuriduna an yatahakamu fi fasli alkhusumati bainahum, manake wanataka kuhukumiana katika kule kutatua ule ugomvi uliokuwepo kati yao. Ila ghairi ma sharaa Allahu min albatil, kinyume cha lile ambalo alielekea sheria Allah katika batil. Waqad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa hakika wameamrishwa hao wampinge huyo shetani, wamkatae. Sawa. Wayuridu shaitanu an yudhillahum, na anakusudia shetani awapoteze wao dhalalan baida, upotevu uliokuwa mbali zaidi na haki. Bimaana wayuridu shaitan, anataka shaitan an yubidahum, awaeke mbali wao an tariqi alhaq, manake waachane na ile njia ya kweli, bu'dan shadida, tena umbali uliokuwa mkubwa kabisa. Sheikh wangu anasema wa fi hadhihi alayati, na katika aya hii dalilun, kuna dalili iliyokuwa wazi wazi ala anna al-imana as-sadiq, kwamba ile imani ya kweli yaktadi al-inqiyat li shar'i llahi, inapelekea inahukumulia kule kufuata sheria ya Allah, wal hukmi bihi, na kule kuhukumu na sheria ya Allah, fi kulli amrin min al-umur, katika mambo yote, katika mambo ambayo wanaoyafana na kuyatenda Muislamu. Faman zaama annahu mu'minun, Basi yoyote atakayedai kwamba yeye ni mu'min, ni Muislam, wakhtara hukma at-taghuti, na akachagua hukumu ya shetani ala hukmi llahi, kuliko kuifuata hukumu ya Allah, fahuwa kadhibun fi za'mihi, basi huyo ni muongo katika madai yake, muongo kabisa. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, ta'alau ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, njooni kuviendea vile ambavyo alivyoviteremsha Allah na mtume. Raaita almunafiqin, utawaona ewe Muhammad wanafiq, yasudduna anka sududa, wanawazuia watu kuepukana na wewe, sududan, kule kuwazuia kabisa. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa hao wanafiq, ta'alau ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, njooni kuviendea vile ambavyo alivyoviteremsha Allah, wa ila ar-rasul, na njooni vile vile tumwendee mtume wa Allah. Raaita almunafiqin, utawaona wanafiq, yasudduna anka sududa, wanawazuia watu kuepukana na wewe, kuwazuia. Ay wa idha nusiha haula, pindi wanaponasihiwa hawa, waqila lahum, na wakaambiwa wao, ta'alau ila ma anzala Allah, njooni muviendee vile ambavyo alivyoviteremsha Allah, wa ila rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na njooni vile vile tumuelekee mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, wa hadihi, na vile vile kufuata uongofu wake. Absarta alladhina yudhhiruna al-iman, utawaona tu wale ambao wanaodhihirisha Uislamu, wayubtinuna al-kufr, na wanaficha ukafiri, wa humul munafiqun, na hao ndio wanafiki hao. Utaona wanafanyaje? Yuriduna anka i'rada, wanakupa nyongo na kukukataa wewe, kule kukupa nyongo na kukukataa. Fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, basi vipi pindi utakapowafikia wao msiba kwa sababu ya vile ilivyotanguliza mikono yao. Thumma jauka yahlifuna billah, kisha wanakujia wao hali ya kuwa ni wenye kuapa kwa jina la Allah. Wanasemaje? In aradna illa ihsanan wa tawfiqa, hatuja kusudia sisi isipokuwa ni kufanya wema, wa tawfiqa, na mapatano. Tunakusudia sisi hapa watu wapatane, tuwe wamoja. Fakaifa idha asabatuhum musibatu, basi vipi wao pindi itakapowafikia wao tatizo, litakapowafikia wao tatizo, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya vile ambavyo ilivyotanguliza mikono yao. Manake matatizo wanawapata hawa wanafiki kutokana na machumo ya nafsi zao, kutokana na vitendo wanavyofanya, vitendo vyao vibaya. Allah tabarak wa taala anawalipa kwa mabaya yao. Thumma jauka yahlifuna billah, kisha wanakujia wewe Muhammad, yahlifuna billahi, hali ya kuwa wanaapa kwa jina la Allah. Na mnafiki kuapa kiapo cha uongo ni jambo la kawaida sana. Anaweza kuapa kiapo cha uongo na wala haogopi, wala haogopi katika hili. Wanasema in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, hatuja manake hatukusudii sisi isipokuwa wema, wa tawfiqan, na mapatano, kutokana na huu ugomvi ambao tuliokuwa nao. Sheikh anasema fakaifa yakunu halu ulaika almunafiqin, vipi itakuwa hali ya hao wanafiki, idha halat bihim musibatun bisababi maktarafuhu biaidihim, pindi itakapowashukia wao tatizo kwa sababu yale ambao walioyachuma kwa kutumia mikono yao, manake yale ambao walioyafanya katika maasi. Thumma jauka ya Muhammad ya'tadhiruna, kisha wanakujia ya Muhammad ya'tadhiruna, hali ya kuwa wanatoa udhur. Hii ndio kawaida yao. Nafikia hatua kwamba Mtume sallam anakwenda katika ghazwa, wao hawaendi kwenye vita, hawaendi, si kwamba muda wana udhuru za kisheria, hawana udhuru zozote, lakini hawaendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurejea kwake katika vita, amerudi mjini, wao ndio watu wa mwanzo, watu wa awali sana, watu wa awali kabisa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka udhur, na wanatoa udhuru za uongo na wanaapa. Allah tabarak wa taala anawadhihirisha kutokana na uovu wao ule, kutokana na vile viapo vyao vya uovu, Allah anawadhihirisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anahukumu dhahir.
Lililokuwa ndani ya moyo basi analiegemeza kwa Mola wake tabaraka wa taala. Kwa Allah tabaraka wa taala anasema thumma jauka, kisha wanakujia hao, yahalifuna billahi, bimaana wanaapa kwa Allah tabaraka wa taala, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, hatuja kusudia sisi isipokuwa wema na mapatano. Bimaana ya'tadirun, wanatoa udhur, wa yuakiduna laka, na wanakutilia mkokotezo kwako wewe, annahum ma qasadu bi'amalihim, kwamba wao hawajakusudia kwa matendo yao hayo walioyafanya mabaya, illa al-ihsan, isipokuwa makusudia wema, watawfiq baina al-khusum, na kule kupatana kati ya ugomvi. Allah tabarak wa taala anaendelea anasema, ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubi, hao ndio wale ambao anajua fika Allah yaliyomo katika vifua vyao, yaliyomo katika nyoyo zao. Fa'arid anhum, basi wape nyongo wao, wa'idhhum, na wape mau'idha, waonye, waqul lahum fi anfusihim, na uwaambie wao katika nafsi zao, qawlan baligha, maneno makali, maneno yenye kuwakomesha. Ulaika, hao, alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, ni wale ambao anajua fika Allah yaliyomo katika nyoyo zao. Bimaana Allah tabarak wa taala anajua yaliyomo katika nyoyo zao kwamba ni waongo. Walakinna almunafiqina kadhibun, lakini wanafiki ni waongo. Fa'arid anhum, basi wape nyoyo, manake wasiwapuuze hao, achana nao. Wa'idhhum, na wape maonyo, manake waonye wao. Wa kullahum fi anfusihim, na uwaambie wao, fi anfusihim, katika nafsi zao, manake uwaambie wao wenyewe, qawlan baligha, maneno makali, qawlan baligha, maneno yatakaowakomesha kutokana na vitendo vyao vile vibaya. Sheikh wangu anasema ulaika humul ladhina ya'lamu Allahu haqiqa, hao ndio wale ambao anajua fika Allah haqiqata ma fi qulubihim minan nifaq, ule uhakika uliopo katika nyoyo zao kutokana na unafiki. Yani Allah anajua kwamba hawa ni wanafiki, si kweli wanaozungumza, wanamdanganya mtume wa Allah tabarak wa taala. Fatawalla anhum, fatawalla anhum, manake wapuuze wao, wahadhiruhum, na watahadharishe wao, min sui ma hum alayhi, kutokana na yale mabaya waliokuwa nayo. Waqul lahum qawlan mu'athiran fihim, na uwaambie wao maneno yatakaowaathiri wao, yani wape maneno ambayo yatakaoingia katika nyoyo zao na akaathiri. Zajiran lahum, tena maneno yatakaowakemea wao. Wama arsalnaka min rasulin illa liyutaa biidhnillah, na wala hatujampeleka na wala hatujamtuma mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa atiiwe mtume huyo, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Bimaana kwamba Allah tabaraka wa taala kupeleka mitume wake katika nyumba mbalimbali, manake hawa mitume amewapeleka ili watu wawafuate na wawatii na wawasikilize, kama tulivyosoma katika aya za jana kule, aya ya mwisho kabisa katika darasa yetu ya jana tulimalizia katika ile aya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul, enyi ambao mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndio lengo la Allah tabaraka wa taala kuwaleta mitume. Lengo ni kutiiwa, sio kuasiwa, sio kumuasi mtume wa Allah na kumpinga na kumfanyia inad. Haya ni madhambi, isipokuwa ni katika sifa za wanafiki, ni katika sifa za makafiri min alyahudi wan nasara. Wama arsalna min rasulin, na wala hatukumpeleka mtume yoyote, manake kwa umma zake, illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa atiiwe mtume huyo kwa idhni ya Allah, kwa ruhusa yake. Bimaana kwamba ile taa ile ya kutiiwa mitume inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hii Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala paka aliamrisha hilo. Walau annahum idh dhalamu, na lau kwamba wao zamani walipokufuru au zamani walipozidhulumu anfusahum, nafsi zao, jauka, wangelikujia wao, fastaghfaru llaha, na wakamtaka msamaha Allah, wastaghfara lahum rasul, na wakatakiwa msamaha wao na mtume wa Allah, lawajadu llaha tawwaban rahima, basi wangelimkuta Allah ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye huruma mno kwa waja wake.
Bimaana Allah tabarak wa taala anawataka kwamba watu wanapokosea, wanapofanya maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao ni wepesi katika kurejea kwake yeye na kumtaka istighfar. Hizi ndio sifa la wale wachaji Allah tabarak wa taala, ndio sifa za waumini. Wanapomkosea Allah tabarak wa taala, basi wanakumbuka na wanamtaka msamaha subhanahu wa ta'ala. Wama arsalna min rasulin, na wala hatukumpeleka hatukumtuma mtume yoyote, illa liyutaa biidhnillahi, isipokuwa atiiwe mtume huyo kwa idhni ya Allah. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, na lau kwamba wao pale walipozidhulumu nafsi zao, manake walivyoziingiza nafsi zao katika maasi, jauka, wangelikujia wao, fastaghfaru llaha, na wakamtaka msamaha Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, na mtume wa Allah vile vile akawatakia msamaha watu hao, lawajadu llaha tawwaban rahima, basi wangelimkuta Allah ni mwingi wa kukubali toba, rahima, na ni mwenye huruma kwa waja wake, maana Allah angewasamehe. Sheikh wangu anasema hapa, wama ba'athna min rasulin min rusulina, maana kwamba hatukumpeleka mtume yoyote katika mitume yetu, illa liyustajaba lahu, isipokuwa ili apate kuitikwa, apate kujibiwa mtume huyo, biamri llahi ta'ala wa qada'i, kwa amri ya Allah tabaraka wa taala na hukumu yake. Walau anna haulai alladhina dhalamu anfusahum, na lau kwamba hawa ambao waliozidhulumu nafsi zao, biiqtirafi sayiat, kwa kule kufanya makosa ya aina mbalimbali, jauka ya Muhammadu fi hayatik, wangelikujia wewe Muhammad katika hali ya uhai wako, taibina sailina Allah, hali ya kuwa ni wenye kutubu, wenye kumuomba msamaha Allah, an yaghfira lahum dhunubahum, Allah awasamehe wao madhambi yao, wastaghfarta lahum, na ukawatakia msamaha wao, lawajadu llaha tawwaban rahima, basi wangelimkuta Allah ni mwingi wa kukubali toba zao na ni mwenye huruma vile vile. Fala wa rabbik, fala wa rabbik, ninaapa kwa Mola wako. Sawa eh? Watu wa lugha wanasema hii la ni zaida, wanavyosema watu wa nahwu, wao ni wao qasam, rabbi ni muqsam bihi. Sawa. Fala wa rabbika la yu'minun, manake ninaapa kwa Bwana wako hawatuamini hawa, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ni hakim, wakufanye wewe ni hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale ambao wamegombana kati yao, katika yale ambao wamezozana miongoni mwao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasihisi katika nafsi zao dhiki yoyote, shaka yoyote, fima au mimma qadaita, katika kile ambacho ulichohukumu. Yani umepitisha hukumu yako ewe Muhammad, alafu hakuna hata mmoja atakayotokea kuhisi shaka na kuhisi dhiki, akahisi labda akaonelewa. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwa Allah kujisalimisha. Hapa ndo takuwa ni waumini wako. Hivi ndivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun, basi naapa kwa utukufu wa Bwana wako hawatuamini hao, ile imani ya sawasawa, uhakika wa imani, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ni haki, manake wakufanye wewe ni hakimu wao, kiongozi wao, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wamezozana kati yao, yani wamegombana, alafu wakaja kwako wewe, sawa wakaweza kutaka kuhukumiwa. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasihisi katika nafsi zao dhiki yoyote, shaka yoyote, mimma qadaita, katika lile ambalo lilohukumu kwa wao, ay mimma qadaita lahum. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwa Allah kujisalimisha. Ay aqsama Allah ta'ala binafsihi alkarima, ameapa Allah tabaraka wa taala kwa nafsi yake tukufu, anna haulai la yu'minuna haqiqatan, kwamba hawa hawawezi kuamini kwa uhakika kabisa, hatta yaj'aluka hakaman, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao, fima waqa'a bainahum min niza'in fi hayatik, katika yale ambayo yametoka kwa wao kutokana na ugomvi, Fi hayatika, katika uhai wako. Wayatahakamu ila sunnatik ba'da mamatik, na vile vile ili wahukumiane kwa kutumia sunna zako baada ya kufa kwako. Manake kwamba ima waje moja kwa moja kwako wewe, na hii ikiwa ni katika uhai wake Mtume sallam, na maadama kwamba ameshakufa Mtume sallam, basi katika mizozo yetu turejee katika sunna zake. Mtume sallam anasemaje katika hadithi zake sahihi? Thumma la yajidu fi anfusihim dhaiqa, kisha wasihisi katika nafsi zao dhiqan, dhiki yoyote, bimantaha ilayhi hukmuk, kwa vile ilivyokomea kwako wewe hukumu yako. Wayanqadu ma'a dhalika inqiyadan tamman, na vile vile wafuate baada ya hapo kule kufuata kulikotimia. Falhukmu bima jaa bihi Rasulullah sallam, na ile hukumu ambayo kuja nayo mtume wa Allah, min alkitabi was sunna, na katika Qur'an al-Karim na katika hadithi sahihi. Fi kulli shay'in min shu'uni alhayat, katika kila jambo katika mambo ya uhai, min samimi aliman, katika kule kushikamana na imani, ma'a ridha wa taslim, pamoja na kuridhia na kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Walau anna katabna alaihim, na lau kwamba sisi tungeliwafaridhishia wao, manake hawa wanafiki, aniqtulu anfusakum, kwamba ziueni nafsi zenu. Yani ingekuja faradhi kutoka kwa Allah kwamba wanafiki wanaambiwa waziue nafsi zao, au ikhruju min diyarikum, au tokeni katika majumba yenu. Ma faaluhu illa qalilun minhum, wasingelifanya hilo, wasingelitekeleza hilo isipokuwa wachache katika wao. Walau annahum faalu ma yu'adhuna bihi, na lau kwamba wao wangelitekeleza yale wanaoonywa kwayo, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora zaidi kwa wao, wa ashadda tathbitan, na ni kithibitisho zaidi cha imani yao. Ingelikuwa kwamba yale ambayo wanaoamrisha kwa wanayafanyia kazi. Walau anna katabna alaihim, na lau kwamba sisi tungeliwafaradhishia wao. Fi'lu kataba ikitaaddi na harfi ya jar ala, ina maana faradha. Aniqtulu anfusakum, kwamba ziueni nafsi zenu. Yani ingekuja hii kwamba ni faradhi min Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ndio anofaradhisha na kuhukumu kwamba hawa wanafiki hawa watakiwa wajue wenyewe kwa wenyewe. Au ikhruju min diyarikum, au tokeni kutoka katika majumba yenu. Ma faaluhu illa qalilun minhum, basi wasingelifanya, wasingelitekeleza, manake wasingetekeleza hukumu hiyo isipokuwa wachache katika wao. Walau annahum faalu ma yu'adhuna bihi, na lau kwamba wao wangelitekeleza yale ambao wanaoonywa kwayo, lakana khairan lahum, basi ingelikuwa ni bora zaidi kwa wao, wa ashadda tathbitan, na ni kithibitisho zaidi cha imani yao. Wa idhan, na wakati huo basi, la atainahum min ladunna ajran adhima, na apa tungeliwapa wao kutoka mbele yetu sisi, kutoka kwetu sisi malipo yaliokuwa makubwa kabisa, lau kwamba wangetekeleza yale ambayo walioamrishwa na Mola wao. Wa idhan, na wangelifanya hivyo, la atainahum, na apa tungeliwapa wao min ladunna ajran adhima, kutoka mbele yetu malipo yaliokuwa makubwa. Wala hadainahum siratan mustaqima, na apa vile vile tungeliwaongoza wao njia iliyonyooka, lau kama wangefuata yale ambayo wameamrishwa na Bwana wao. Sheikh wangu anasema walau aujabna ala haulai almunafiqin, na lau tungeliwajibishia na lau tungewafaradhishia wao juu ya hawa wanafiki almutahakimina ila taghut, ambao wenye kuhukumiana kwa sheitani hukumu zao, tungewafaradhishiwa an yaktula ba'dukum ba'dha, wauane wenyewe kwa wenyewe, au an yakhruju min diyarihim, au watoke katika majumba yao. Mastajaba lidhalik illa adadun qalilun minhum, wasingeweza kuitika ombi hili, wasingeweza kuijibu amri hii isipokuwa idadi chache sana katika wao. Walau annahum istajabu lima yunsahuna bihi, na lau kwamba wao wangeliitika yale ambao wanaonasihiwa, lakana dhalika nafi'an lahum, lingelikuwa hilo lina manufaa kwa wao, wa aqwa liimanihim, na lingelikuwa ni madhubuti zaidi, lenye nguvu zaidi katika imani yao.
Wala a'tainahum min indina thawaban adhima fi dunya wal akhirah, na tungeliwapa wao kutoka mbele yetu malipo makubwa hapa duniani na kesho akhira. Alafu tungewaongoza wao, wafaqnahum, na tukawafikisha wao ila tariqi llahi alqawim, kuwapeleka katika njia ya Allah iliyonyooka. Waman yutii llaha war rasul, na yoyote atakayemtii Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam, faulaika, basi hao maa alladhina an'ama Allahu alayhim, wako pamoja na wale ambao Allah aliowaneemesha wao, minan nabiyina wasiddiqin, katika manabii na wale wenye kusadikisha, washuhadai wassalihin, na mashahidi na wale wenye kufanya wema, wa hasuna ulaika, uzuri ulioje wa watu wao, rafiqa, kuwafanya ni marafiki zako peponi. Sawa. Waman yutii llaha warrasul, na yoyote atakayemtii Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, basi hao wako pamoja na wale ambao aliowaneemesha Allah wao, minan nabiyina, katika manabii. Manake hawa watakuwa wako pamoja na manabii, wasiddiqin, na wale wenye kusadikisha, washuhadai wassalihin, na wale mashahidi waliokufa katika ghazwa, na wale wenye kutenda mema. Wa hasuna ulaik, na uzuri ulioje watu wao, rafika, kuwafanya marafiki peponi. Manake hawa ni watu wazuri sana kuwafanya marafiki zako peponi. Wapi hao? Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Waman yastajib liawamiri llahi ta'ala, na yoyote atakayeitika na kujibu amri za Allah aliyakuwa ametukuka, wa hadi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuweza kuuitika ule uongofu wa mtume wake Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, faulaika alladhina adhuma sha'nuhum, hao ndio wale ambao limekuwa kubwa jambo lao, wa qadruhum, na vyeo vyao, fakanu fi suhbati man an'ama Allahu ta'ala alayhim bil janna, watakuwa ni wenye kusuhubiana na wale ambao aliwaneemesha wao Allah tabarak wa taala huko peponi, min al-anbiya'i was-siddiqina, katika wale manabii na wale wenye kusadikisha, alladhina saddaqu tasdiqan khalisan, ambao wao wamesadikisha ujumbe kule kusadikisha kule kutakasika kabisa na ushirikina. Washuhadaa fi sabilillah, na watakuwa na wale mashahidi waliokufa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salihil mu'minin, na wale wema katika waumini. Wa hasuna haula, sawa, ubora ulioje wa watu hawa, rufaqa, kuwa ni marafiki zetu peponi, rufaqa fil janna, kuwa ni marafiki zetu kwa peponi. Dhalika alfadlu min Allah, na hiyo ni fadla itokao kwa Allah. Wakafa billahi alima, autosha Allah kuwa ni mjuzi kwa waja wake. Dhalika alfadlu min Allah, ubora huo, fadhila hiyo min Allahi, sawa, inatoka kwa Allah hali ya kuwa peke yake. Wakafa billahi alima, na anatosha Allah kuwa ni mjuzi. Ay dhalika alata'u aljazil, kwamba hicho kipawa kilichokuwa kingi, min Allahi wahdahu, kinatoka kwa Allah hali ya kuwa peke yake kipawa hicho. Wakafa billahi aliman, anatosha Allah kuwa ni mjuzi. Ya'lamu ahwala ibadihi, Allah anajua hali za waja wake. Waman yastahiqu minhum athawaba aljazil, na yule ambaye anastahiki miongoni mwao malipo yaliokuwa mengi, bima qama bihi min al-a'mali salihah, kwa yule ambaye aliyosimama katika kutekeleza matendo mema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, khudhu hidrakum, chukueni kamataneni na tahadhari zenu. Fanfiru thubatin, bas tokeni hali ya kuwa kundi kwa kundi. Awinfiru jami'an, au tokeni nyote. Hapa tabarak wa taala anawaambia wale mujahidun wanapigana katika jihadi, wale mnapotoka kuelekea makafiri, mnaweza kutoka kundi hili baada ya kundi jingine, katoka kundi hili kwanza, alafu likafuatia kundi jingine, alafu likafuatia kundi jingine. Ndio maana thubat. Au mnaweza mkatoka kwa pamoja kwa mkupuo mmoja, jamia nyote mkashambulia kwa hali moja pia sawa, ni katika istidad na maandalizi tu haya ya kivita.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, khudhu hidrakum, kamataneni na tahadhari zenu, manake chukueni tahadhari. Fanfiru thubatin, basi tokeni nendeni hali ya kuwa ni kundi baada ya kundi jingine. Au infiru jami'an, au tokeni nyote. Hapa Sheikh wangu anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi ambao mlioamini chukueni tahadhari zenu. Bilistidadi la aduwikum, kwa ajili ya maandalizi ya adui wenu. Manake mnapopambana na adui basi fanyeni maandalizi. Fakharuju limulaqatihi, natokeni kwa ajili ya kukutana naye huyo adui. Jamaatan ba'da jamaa, kundi baada ya kundi jingine. Hii ndio maana thubatin, hali ya kuwa ni kundi baada ya kundi, au mujtami'in, au hali ya kuwa ni wenye kukusanyika, maanake matoka pamoja, maanake ndio maana jamia. Wa inna minkum laman la yubta'an, hakika kuna miongoni mwenu yule ambaye anayekaa nyuma huku, yule ambaye anayochelewa katika vita. Laman la yubta'an, kuna yule ambaye anayochelewa katika vita. Hawa ni wanafiki. Yani maanake wale wanafiki wale katika vita wanakaa huko mwishoni mwishoni huku, wakisika mshindo tu roho zinapasuka namna hiyo, mara wamegeuza ndo zao. Wanafiki waoga kama fisi hao. Laman la yubta'an. Wa inna minkum, na hakika mna miongoni mwenu, laman la yubta'an, kuna yule ambaye anayechelewa katika vita. Fa in asabatkum musibatu, na kama utawafikieni nyinyi msiba wowote, na kama utawafikieni nyinyi tatizo lolote, qala, husema qad an'ama Allahu alayya, hakika amenineemesha Allah kwangu. Idh lam akun ma'ahum, pale sikuwa pamoja nao, shahidan, nipo nao. Maana kama ikiwa kama umetokea huko watu wamepigwa huko wameuliwa, alhamdulillah, afadhali pia. Hangekuwa pamoja nao ingekuwaje? Ona maneno ya kibwoga haya. Yaani kama vile umeongozana na wenzako, umefika mbele kule kumetokea tatizo. Yani afadhali mmekaa huku nyuma. Singekuwa kule mbele ingekuwaje? Aina ma takunu yudrikum almaut walau kuntum fi burujin mushayyada. Pote mwapo bwana, mauti atafikieni. Hata kama mpo katika ile ngome madhubuti kabisa, mauti atakufikia. Kwa mauti hakimbiwi jamani, isipokuwa mauti ni sehemu katika mitihani, kama vile ilivyokuwa uhai huu ni mtihani katika mitihani ya Allah tabaraka wa taala, na mauti pia vile vile. Mauti vile vile katika mitihani ya Allah kwa waja wake. Wa inna minkum laman la yubta'anna, na hakika mna miongoni mwenu ambaye anayekaa nyuma huko katika vita. Fa in asabatkum musiba, na kama litawapateni nyinyi tatizo, qala, husema qad an'ama Allahu alayya, hakika amenineemesha Allah mimi. Idh lam akun ma'ahum shahidan, pale sikuwa pamoja nao shahidan, kuwa nipo hadhira, ni mwenye kuhudhuria nao. Sheikh wangu anasema wa inna la minkum, hakika mna miongoni mwenu la nafaran, kundi, yataakharu anil khuruj, kundi hilo linachelewa, anil khuruj, kutoka, limulaqati al-a'da, kwa ajili ya kule kukutana na maadui, mutathaqila, lenye kwenda, lenye kufanya uzito, maanake linalemelewa, wayuthabbitu ghairahu, na linautia uvivu wengine, an amdin wa israr, kwa makusudi tena. Fa in qudira alaikum, kama patakadiriwa kwenu nyinyi, wa usibtum, na mkapatwa, biqatlin wa hazima, kwa kuuliwa au kwa kushindwa. Qala mustabshiran, anasema hali ya kuwa ni mwenye furaha katika moyo wake, qad hafadhani Allahu, hakika amenihifadhi mimi Allah, hina lam akun hadiran, wakati nilipokuwa sikuwa pamoja nao, sikuwa nipo. Ma ulaika alladhina waqa'a lahum, pamoja na wale ambao limetuka kwa wao, ma akrahahu li nafsi, lile ambalo analichukia katika nafsi yangu, wasarrahu takhallufuhu ankum, na ikawa linamfurahisha yeye kule kukaa kwake nyuma kuepukana na nyinyi. Hawa ni wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in asabakum fadl, na ninaapa kama litawafikieni nyinyi, utawafikieni nyinyi ubora, utawafikieni nyinyi fadla min Allah, itokao kwa Allah. Na fadla hapa nake ni ushindi, mmeshinda sasa katika ile vita, mmepata ngawira na fadl.
La yaqulan, atasema huyo, kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda, kana kwamba hapakuwepo kati yenu nyinyi na kati yeye mapenzi yoyote. Atasema kwa chuki kabisa tena kwa hasira, ya laitani, atamani mimi, kuntu ma'ahum, ningelikuwa pamoja nao, faafuza fawzan adhima, alafu nikafaulu kufaulu kuliko kukubwa kabisa. Chuki namna hii, unaona kwamba ngawira zile watu wamefanikiwa wamepata, sasa roho yamtoka sasa, kwa sababu ndio lengo la wanafiki. Wanafiki lengo lao kwenda katika jihadi, shida zao ni ngawira, ndio lengo lao. Isipokuwa mu'min anakwenda katika jihadi mawili, sawa, imma shahada wa imma nasr, sio na. Lakini mnafiki shida yake ni ngawira, kwa sababu ngawira kama hakuna tena tayari ushamtatiza. Na ndio maana katika ile ghazwa fulani Mtume sallam alivyowapa ngawira wale muhajirina tu, watu wa Maka tu, Ansar akaweka pembeni. Wanafiki walisema sana, lalamika ile mbaya, lalamika namna moja, mpaka Mtume sallam akawaita, na wanafiki ndio waletea fitina fitina hivi kwa washawishi masahaba. Wala in asabakum fadl, na hapa kama itawafikieni nyinyi, itawapateni nyinyi fadla, ikawapata min Allahi, toka kwa Allah, la yaqulanna, atasema huyo mnafiki, kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, yani kana kwamba hapakuwepo kati yenu nyinyi na kati yake yeye mapenzi yoyote. Maana atasema kwa chuki, kwa masikitiko, atasemaje? Ya laitani, tamani mimi, kuntu ma'ahum, ningelikuwa pamoja nao, faafuza fawzan adhima, na manake nikafaulu, nikafuzu kule kufuzu kule kukua kukubwa kabisa. Wala inna lakum fadlun min Allahi wa ghanima, kama itawapateni nyinyi fadla kutoka kwa Allah, wa ghanima na ngawira. La yaqulanna hasidan mutahassiran. Sheikh hapa anasema, atasema huyo mnafiki hasidan, hali ya kuwa ni mwenye hasad, mutahassiran, mwenye kusikitika, kaan lam takun bainakum wa bainahu mawaddatun fi dhahir, yani kana kwamba hapakuwepo kati ya nyinyi na kati yake mapenzi fi dhahiri, kwa ule dhahiri, kwa ile hali halisi ilivyo. Anasemaje? Ya laitani kuntu ma'ahum, tamani mimi ningelikuwa pamoja nao, sawa. Adhfara, na nikapata, bima dhafiru bihi, kwa yale ambao walioyapata kwayo, minan najati wan nusrati wal ghanima, kutokana na kule kufaulu, nusra na vile nini, wal ghanima, na ngawira. Hili ndio lao kubwa hapa, tasikitika. Falyuqatil fi sabilillahi, bas na wapigane vita katika dini ya Allah, alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wale ambao wanayauza maisha ya dunia bil akhirah, kwa akhirah, maana kwa maisha ya akhirah. Waman yuqatil fi sabilillah, na yoyote atakayepigana vita katika dini ya Allah, fayuqtal, na akauawa, maana akauliwa, au yaghlib, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, basi tutampa yeye malipo yaliyokuwa makubwa. Na ajrun adhim huwa aljanna, pepo ajrun adhim. Falyuqatil fi sabilillahi, basi na wapigane vita katika dini ya Allah, alladhina, wale ambao yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wanayauza maisha ya dunia bil akhirah, badala ya akhirah, yani wanatoa nafsi zao sawa, wana maana wanafanya ile biashara na Allah tabarak wa taala. Falyuqatil fi sabilillahi, na wapigane vita katika dini ya Allah, alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wale ambao wanaoyauza maisha ya dunia bil akhirah, badala ya akhirah. Yani maana wanauza dunia ili wachukue watafute nini? Watafute akhirah. Waman yuqatil fi sabilillahi fayuqtal, na yoyote atakayepigana vita katika dini ya Allah na akauawa, manake akauliwa, au yaghlib, au akashinda, akauliwa bimaana shahidan, au yaghlib, au akashinda, manake akapata nusra ya Allah, akapata ngawira, fasawfa nutihi ajran adhima, basi tutampa yeye malipo yaliyokuwa makubwa sana. Sheikh wangu anasema falyujahid fi sabilillahi nusrata dinillah, na apigane jihadi mu'min katika dini ya Allah kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, wa i'la kalimatihi, na kulitangaza neno lake Allah tabarak wa taala. Alladhina yabi'una alhayata ad-dunya, wale ambao wanayauza maisha ya dunia bidari al-akhirah, kwa kutaka maisha ya akhira.
Sawa, eh? Thawabiha, na malipo yake vile vile. Waman yujahid fi sabilillahi mukhlisa, na yoyote atakayepigana jihadi katika dini ya Allah mukhlisan, hali ya kuitakasa nia yake, maana kwamba hapigani jihadi isipokuwa litakuna kalimatullahi al-ulya, lengo lake ili lipate kuwa leta mkono la Allah liko juu, ndio lengo lake kubwa hilo. Fayuqtal, akauawa mtu huyo, manake akafa hali ya kuwa ni shahid, kama vile kuna Hamza hao na babake Jabir, Jabir mzee Abdullah pia vile alikufa shahidi huyu. Au yaghlib, au akashinda, manake akashinda katika ile vita kama walivyoshinda kuna Khalid bin Walid. Sasa katika vita vao walivyopambana kuna Abubakar na kuna Umar pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasawfa nutihi ajran adhima, basi tutampa yeye malipo yaliyokuwa makubwa, wa huwa aljanna. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.